Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 13 na verse yake ya 16.
Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura yake 13 na verse yake 16 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema hivi, naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba huyo mpinga Kristo atawaamuru watu kutiwa chapa katika vipaji vyao vya nyuso na katika mikono yao ya kuume.
Mungu atusamehe.
Na chapa hiyo ukisoma mpaka kwenye vesi ya 18 utasikia ya kwamba ni hiyo itakuwa ni ile 666. Yaani 666. 666. Inamaanisha ya kwamba watu wote wakati huo watalazimishwa. Haitakuwa hiari, lakini itakuwa lazima.
Itakuwa lazima.
Itakuwa lazima kila mtu atiwe hiyo chapa ya 666.
Maana hakuna kukataa na hakuna kukimbia.
Hakuna kukataa na hakuna kukimbia. Wale watakaokataa, Biblia inasema ya kwamba hawatakuwa na ruhusa ya kuuza wala kununua kitu. Yaani hawawezi kuuzisha kitu wala hawawezi kununua chochote kile. Kwa wale watakaokataa hiyo chapa au hiyo alama ya 6666, hawatakuwa na ruhusa ya kuuza wala kuuzisha kitu chochote. Wala kuuzisha kitu chochote kwa sababu wameikataa. Na huo utakuwa ni wakati ambao kuna mtawala mmoja katika dunia. Kuna utawala mmoja katika dunia. Kwanza tuone wakati gani watu watatiwa chapa hiyo au watu watatiwa alama hiyo ya 666. Lazima kwanza tuone kama utakuwa ni wakati gani. Kwa hiyo wakati huo utakuwa ni wakati ambao utatukia baada ya kanisa kunyakuliwa. Ndipo shurti hiyo na lazima hiyo itatangazwa katika dunia. Na kwa kusikia vizuri na kuelewa vizuri huo wakati, ni vizuri kwanza uelewe na kutambua kitabu cha Ufunuo kinagawanyika namna gani. Kwa sababu upate kuona ya kwamba je, sura hii ya 13 ambayo inazungumzia kuhusu alama hiyo, au kuhusu hiyo 666, hiyo sura ya 13 iko mahali gani katika kitabu cha Ufunuo? Iko mahali gani katika kitabu cha Ufunuo? Kama ukisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza na vesi yake ya 19 au 19, utasikia jinsi gani kitabu cha Ufunuo kinavyogawanyika kwa sehemu tatu. Maana Mungu amemwambia Yohana pale ya kwamba aandike hizo sehemu tatu. Mchungaji anaweza kutusomea mahali hapo.
Ndiyo tunaenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza na mstari wake wa 19.
Yeah.
Inasema hivi: basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Mtume Yohana wakati alipokuwa kwenye kisanga cha Patmosi akifunuliwa mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo, Mungu amemwambia ya kwamba aandike mambo yale aliyoyaona, na aandike mambo yaliyo sasa, na aandike mambo yatakayokuja nyuma ya hayo, yani yatakayokuja nyuma ya yale yaliyo sasa. Sasa utufuate vizuri ili ujue jinsi kitabu cha Ufunuo kinavyogawanyika.
Tafadhali.
Hayo mambo yote matatu unaweza kuyapata mahali gani katika kitabu cha Ufunuo?
Ni wapi, ni wapi?
Mahali gani katika kitabu cha Ufunuo? Maana ujue pia kutenganisha nyakati na majira, ili ujue kwamba mambo kama haya ni ya wakati gani, ni ya wakati gani.
Ndiye.
Kama ukisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza, ile sura ya kwanza tu ndiyo sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, maana kinagawanyika kwa sehemu kubwa tatu. Hiyo sura ya kwanza ni mambo ambayo Yohana aliyoyaona. Hayo mambo Yohana aliyoyaona ndilo ono la mwana wa mtu. Yaani inamaanisha mwana wa mtu, ono la mwana wa mtu. Jinsi mwana wa mtu alivyojifunua kwa Yohana, akamuona Yohana, akaona mwana wa mtu amesimama katikati ya vile vinara saba, na akamuona ana vazi ndefu ambalo ni nyeupe kabisa limeshuka paka miguuni.
Basi akamuona jinsi alivyo na nywele nyeupe kama theluji, akamuona jinsi alivyo ametobolewa misumari. Kwa hiyo akaona maono ya mwana wa mtu. Na hiyo ni sura ya kwanza tu ya kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Ndiyo yale ambayo umeyasoma pale kwenye verse ya 19, ile sura ya kwanza, ya kwamba andika mambo yale uliyoyaona. Kwa hiyo mambo yale aliyoyaona ni ile sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo.
Andika mambo yale uliyoyaona. Okay. Aha.
Na sehemu ya pili ya kitabu hicho cha Ufunuo ni sura yake ya pili na ya tatu. Sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo na sura ya tatu. Hiyo ndiyo mambo yale yaliyo sasa, ambayo ameambiwa ya kwamba andika na mambo yale yaliyo sasa. Mambo yaliyo sasa inamaanisha nini? Ni yale maono kwa makanisa saba ya Asia ndogo.
Aha.
Maono kwa makanisa saba ya Asia ndogo. Hayo ndiyo mambo yaliyo sasa ambayo Yohana alionyeshwa, akaonyeshwa jinsi makanisa yalivyo ya Asia ndogo. Na yale makanisa saba ya Asia ndogo yanarepresenti makanisa yote ya dunia nzima.
Ya, kwanza wasikilizaji, ukitaka mafundisho haya kuna makanisa kama vile ngapi tayari tumeshatoa mafundisho juu yake.
Ndio.
Maana ujumbe kwa makanisa saba, si ndivyo?
Ya.
Utaipata kwenye YouTube, hata kwenye podcast, na kuna zingine ziko njiani.
Ndio.
Ukitaka kujua mengi kuhusu makanisa saba anazoziongelea sasa hivi, ndio unaweza kaendelea.
Ya. Tayari tumeshafundisha juu ya makanisa 4. Kuna baki mengine mawili tutamalizia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hiyo inapatikana ni katika ile sura ya pili na sura ya tatu. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya pili na sura ya tatu, jua ya kwamba uko katika mambo yaliyo sasa.
Mambo yaliyo sasa.
Yaliyo sasa, maono kwa makanisa saba ya Asia ndogo ambayo yanarepresenti makanisa yote ya dunia mzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Na muda huo ndio muda huu tulio nao ambao ni muda wa kanisa. Ndio muda huu tulio nao ambao ni muda wa kanisa. Kanisa bado liko hapa chini ya jua, alijanyakuliwa. Kwa hiyo tuko katika muda wa kanisa. Hivi tuko katika sura ya pili na sura ya tatu ya kitabu cha Ufunuo. Ndio hii ambayo tunayoishi ndani yake. Ndio hii ambayo tunayoishi ndani yake. Na sehemu ya tatu ni sura ya 4 mpaka sura ya 22. Yaani sura ya 4 mpaka sura ya 22.
Ndiyo.
Hiyo ndiyo sehemu ya tatu ya kitabu cha Ufunuo ambayo inaitwa mambo yatakayokuja nyuma ya haya, au mambo yatakayokuja baadaye.
Cha Ufunuo. Aha.
Kwa nini hicho itakuja nyuma ya haya? Ni kwa sababu ni matukio yatakayotukia baada ya kanisa.
Baada ya kanisa.
Nyuma ya Yohana kuonyeshwa mambo ya kanisa, sasa ndipo hayo mengine atatukia, yaani nyuma ya kanisa. Nyuma ya kanisa ndio atatukia. Sasa hivi tungali kipindi cha kanisa. Ina maana mambo yote ambayo yako katika sura ya 4 kuendelea mpaka sura ya 22 bado hayajatukia.
Hayajatokea.
Hayajatukia, maana ni matukio ambayo yatatukia baada ya kanisa.
Baada ya kanisa.
Sasa ile sura ya 13 ambayo inasemea ya kwamba yule mnyama atawatia watu wakubwa kwa wadogo, wafalme na maskini, wafungwa na walio huru, chapa kwenye nyuso zao na kwenye mikono yao. Tunaisoma katika sura ya 13. Na kama iko katika sura ya 3 ya 13, ina maana ni mambo ambayo yatakuja baada ya kanisa kunyakuliwa.
Baada ya kanisa.
Tuko pamoja wana wa Mungu kusikia?
Kwa sababu kuna wengi, ndio tuko pamoja kwa kusikia. Kwa sababu kuna wengi wanasema hapana. Hapana, hapana, hapana kabisa, hapana. Mambo kama nayo yatapatikana kanisa kingaliki hapa. Kuna wengi huwa wanasema hivyo, lakini Biblia inatuambia kama ni mambo yatakuja baada ya kanisa kunyakuliwa.
Na ndo sababu ya sisi kugusia jinsi kitabu cha Ufunuo kinavyogawanyika, kwa sababu watu wapate kufahamu kupanga, wajue wanaposoma, wajue kwamba kumbe haya mambo yako katika sura fulani ni mambo fulani, ni matukio yatatukia wakati fulani, ili watu wasijichanganye.
Okay. Safi. Yeah. Ndio. Ndio.
Tatizo ya kitabu cha Ufunuo, watu wengi wanakichanganya. Wanachukua mambo yaliyo sasa wanaiweka kwa mambo aliyoyaona. Wanachukua mambo aliyoyaona wanaiweka kwa mambo yatakayokuja baadaye.
Ndio.
Sasa watu wanachangana, wanafanya confusion. Sasa watu wanashindwa kusikia kitabu cha Ufunuo. Na kuanzia sura ya 4 mpaka sura ya 13 mpaka sura ya 22 ni mambo yatakuja nyuma ya haya. Ndio maana unapofungua tu sura ya 4 unasikia Biblia inaanza kusema ya kwamba Yohana anaanza kusema kwamba akaona mbingu zinafunguka.
Mbingu zinafunguka.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile ni alama ya kuonyesha kwamba mbingu inafunguka na kanisa sasa linanyakuliwa ili liingie katika mbingu. Na Yohana akaambiwa simama, njoo panda hata hapa. Kule kupandishwa kwa Yohana kuambiwa panda hapa ni alama ya unyakuliwa wa kanisa kupanda katika mbingu ambazo zinafunguka.
Amen, amen.
Na baada ya hapo sasa ndipo sasa hivyo vyote vitakuja kutukia. Maana inaanzia sura ya 4 mpaka 22.
Mungu atusaidie.
Nafikiri wanatufuata vizuri.
Mungu atusaidie kabisa.
Ya, nafikiri wasikilizaji wetu wanatufuata vizuri kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hiyo sura ya 13 iko katika hayo mambo yatakayokuja baada ya kanisa. Na wakati kanisa lingali hapa chini ya jua, bado hayo mambo hayajawa. Lakini sikia nikwambie neno moja. Mambo yote ambayo yatatendeka katika baada ya kanisa, katika kipindi hicho cha utawala wa mpinga Kristo baada ya kanisa, bado yako yanaandaliwa kwa wakati huu wa kanisa.
Kwa wakati huu wa kanisa.
Maandalizi ndo yako yanafanyika, lakini haijawa rasmi, ni maandalizi tu, kwa sababu wakati utawala wa upinga Kristo utakapokuwa, atatawala kwa miaka 7.
Bado. Ndiyo. Kwa miaka 7 tu.
Tutajifunza hiyo wakati mwingine ambao tutajifunza juu ya juma la mwisho la Danieli.
Ndiyo, ndiyo.
Tutakapojifunza juu ya juma la mwisho la Danieli, itabidi tufundishe pia majuma 62 ya Danieli na tufundishe lile juma la mwisho liko namna gani. Alafu ndipo tuone tupate hesabu ya hiyo miaka 7 jinsi atakavyotawala itakuwa namna gani, ambayo inagawanyika kwa sehemu mbili: miaka 3.5 ya kwanza ambayo itakuwa amani na salama, na miaka 3.5 ya mwisho ambayo itakuwa ni ya dhiki kuu.
Tunatarajia hiyo siku. Ya ziki kuu.
Siku moja tutafundisha hiyo, lakini hatuwezi kuisemea leo, maana ni somo ndefu sana.
Mungu asifiwe.
Ni somo ndefu sana.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini sasa kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba huyo mpinga Kristo siri yake au kazi zake zinafanyika hata sasa, lakini kwa siri.
Kwa siri.
Kilicho katika siri yani hakijakuwa wazi. Ndio maana tumekwambia ya kwamba hivi wakati kanisa ipo, vitu ambavyo vitatumika wakati wa utawala wa huyo mpinga Kristo tayari viko vinaandaliwa na kanisa lingali, maana muda wake utakuwa ni mchache sana wa kutawala. Biblia inasema ya kwamba kama siku zile zisingelifupishwa, asingeliokolewa mtakatifu hata mmoja. Kwa hiyo itabidi zile siku zifupishwe.
Asingeokolewa.
Unajua miaka 7 sio miaka mingi sana.
Hapana.
Na ndio maana itafupishwa.
Hapana. Ndiyo.
Kwa hiyo lakini wakati kanisa lingali, maandalizi ndo yako yanafanyika.
Yako nafa.
Maandalizi ndo yako yanafanyika.
Ndiyo.
Acha tusome kwanza Wathesalonike wa pili sura yake ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili verse ya 7 hadi verse ya 8 tusikie.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Verse ya 7 hadi 8 inasema hivi.
Sura ya pili verse ya 7 hadi 8.
Inasema hivi.
Yeah.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo kutakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ya kinywa chake. Amen. Ukali wa panga. Kwake.
Amen.
Amen.
Ninasema hivyo.
Yeah. Unasikia jinsi Biblia inasema msikilizaji, ya kwamba siri ya kuhasi inatenda kazi hata sasa, lakini sasa yupo aziwiaye mpaka atakapoondolewa yule aziwiaye.
Yupo azuiaye mpaka ataondolewa.
Naona ndipo sasa ifunuliwe wazi ile siri ambayo inatenda kazi mpaka sasa. Kwa hiyo hata wakati huu wa kanisa, yule hasi siri yake inatenda kazi, lakini anatenda ni kwa siri.
Ndio.
Kila kitu kinaandaliwa kwa siri na kila kitu kinafanyika kwa siri.
Ndio.
Na ndio maana unaona wakati huu anafanya vitu vingi katika masemboli, katika masiri nyingi, katika masinye mingi mingi na katika hali nyingi, kwa sababu bado aziwiaye angali. Ni nani anayeziwia? Ni kanisa ndilo linaloziwia kwa sababu kanisa lingali hapa chini ya jua.
Ndio.
Biblia inaliita kanisa kuwa ni chumvi ya dunia hii.
Ni chumvi ya dunia na ni mwangaza.
Chumvi ya dunia hii. Unajua kama samaki wakati anatiwa Chumvi hawezi kuoza, hawezi kuharibika.
Hata nyama.
Hata nyama ikiwekwa chumvi haiwezi kuoza.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini chumvi ikiondolewa, basi nyama inaoza na samaki inaoza.
Inaoza. Ndiyo, ndiyo.
Na kwa hiyo wakati chumvi itakapoondolewa hapa duniani ambalo ni kanisa, dunia hii itaharibika.
Ndiyo. Itaharibika.
Itaoza sasa, itapata mambo mengi mabaya.
Mungu atusaidie.
Ndipo sasa itafunuliwa wazi ile siri ya mpinga Kristo, ile siri ya kuasi.
Ndiyo.
Lakini kwa leo bado ingali kwa siri, bado ingali kwa siri.
Mungu atusaidie kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine ambao tutakuja kujifunza kwa ajili ya matukio baada ya kanisa kunyakuliwa, tutaona na maandalizi ya chapa jinsi inavyoandaliwa chapa yenyewe. Lakini somo zingine zitakuja mbeleni huko. Ni muda mrefu sana, zitakuja tu. Huo unatufuata tu kwa utaratibu katika kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze, na utakuwa unasikia mambo mengi sana.
Mungu atusaidie kabisa.
Maana mengine tunayazungumza kwa kifupi.
Basi nashukuru Pastor Apalale.
Asante sana mchungaji.
Mungu akubariki.
Na sisi tunashukuru sana, na tunashukuru sana kwa wote ambao waliambatana pamoja nasi kwa kusikiliza majibu haya.
Mungu akubariki kabisa. Ndio. Tunashukuru sana kabisa.
Asante sana.
Na Mungu apate kuwabariki.
Mungu awabariki.
Mungu apate kuwabariki kabisa. Tunashukuru, tunashukuru.